Anasafisha, fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada.
It's been 8 years. Ever since I met you, life yangu ili change. Like I said, sasa ningekuwa nauza ngwashe.
I'm dreaming.
I meant it. And you literally changed my life. I want to spend the rest of it with you. Will you marry me?
I love you so much.
Oh.
Yes.
Oh.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi ni presenter Ali, your entertainment PA, the Ace for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani, and of course leo I'm joined by one lovely couple, marafiki zangu, nakuja pia kupiga nao story hapa kwenye channel ya Presenter Ali, wanaitwa Wapendwa Muziki. Vipi bro?
Yeah, poa sana. Sijui tufanye ile tagline yetu.
Ukoaje? Ehe.
Sisi ni wapendwa. Au sio?
Eish. Ni goosebumps tu, nasikia tu goosebumps.
Hiyo tukikosa hiyo tunasikia ni
Eish.
Yeah, hiyo ni tagline lazima.
kama hatuko complete.
Eish. Mkoaje?
Tuko poa sana.
Mazee, imekuwa tumeonana lini? Tumekawia.
Tangu omoke.
Hakuna.
Tangu omoke hatujakucheki around.
But then, you guys tulikuwa majirani wao wase.
Aki manze.
Wakahama wakaenda.
Aki manze.
Yes.
Mi nikabaki.
Wow. Ilikuwa utufunze kutumia YouTube. Tunakujia lessons.
Kujeni by the way, kujeni by the way.
Kweli kweli kweli.
Yeah.
Tuomoke tu once and for all.
Aki manze.
Uko poa?
Freshi kabisa and good to see you again.
Good to see you.
Yes.
Karibieni, karibieni hivi.
Asante.
Yeah, by the way, I'm really happy yani to see you guys again and what you guys are doing pale.
Asante.
Anasafisha is doing very well.
Aki manze, asante sana. Tunangoja challenge yako pale na mtu wako.
Nitafanya leo usiku.
Asante, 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 asante.
Nitafanya leo usiku. Yeah. So, sijui tuanze wapi because we have a lot to talk about, but let's just talk about Wapendwa Muziki. Kwa mtu ambaye hawajui, Wapendwa ni akina nani?
Ah, sawa. So Wapendwa Muziki is a duo of a married couple. I'm the husband to my lovely wife. Tulioana last year. Si ndio? Nakwanga mbaya na dates. And we are a gospel duo. We are sold out for Christ. We met so many years ago. Tulidate for 8 years. Sasa sijui nianzie wapi hii story. Hebu niambie watu vile tulipatana. So guys, I met Nina, tulipatana kwa church. Nina was a superstar Kawangware. Alafu mimi nilikuwa nacheza piano. So I happened to play for her na akapenda, akanitafuta home. Akija home alikuwa yeye anataka nikuange na mchezea piano ya kinini, but hakujua later tuta end up kwa pamoja.
Wewe ulijua?
But me all I knew was life yangu ilikuwa funny hiyo time. Nilikuwa kwa bad company and everything. But venye nilimwona nikajua I think huyu ndiye atafanya nikuwe straight kidogo na maisha. That's all I knew at that time. At least ananipatia maform za zinakaa kiyesu Yesu. Form zangu zilikuwa tu yani all over the place. But that's all I knew at that time. But huko mbele Mungu alipanga mambo yake.
What about you, ulijuaje?
Honestly, me, I knew yeye atakuwa tu pianist wangu because in the first place when I nilimapproach, I knew atakuwa nipeleka events and all that. But with time tukaanza kuwa very close, ma BFFs ni nini. So feelings zikaanza.
Bestie, bestie.
Bestie bestie, we ma BFFs wasiwadanganye, hakuna kitu kama BFF mahali. So with time feelings zikaanza kugrow. So yeah, that's so hiyo ilikuja huko mbele, lakini after tushafanya song nini events pamoja, ma competitions, tumeenda ma places, amenibuyia machipo mwitu mingi manini, then huko mbele ndo tukapendana sasa.
Wow. At what point did you make your first move?
Yeye ndiye ali make the first move. Wacha nikwambie, I can explain. I can explain. So, yeah, nimemwonyesha hints hapa na pale, namletea flowers, nambuyia smoky mwitu, machipo mwitu, lakini bado anajifanya hard to get. So mi siku moja nikaamua kumove on na maisha yangu. Juu nilikuwa namuonyesha hints ndio tupendane. Sikuwa nataka ku make the first move, nilikuwa naogopa atakasirika, ama akasirika aseme I'm only here for music.
And kukataliwa.
Kama ni hizo story then.
Yeah, sitaki.
So mimi nikaona acha ni move on na life yangu. Nikadate a certain lady anaitwa, acha tuseme V. Acha leo tumuite V. V akapanga bonge la birthday. Nataka nikwambie how ali make the first move. V akapanga bonge la birthday and she was one of the guests. Na akikuja kwa hiyo venye alikuja kwa hiyo bash, akaona vile tuna behave around each other na huo V akajam
Oh, that was her first move.
kwa sababu ya wivu. No, ndo bado akasikia vibaya juu ya wivu and everything. So later akanitext akaniambia, according to venye vitu zinaendelea, mimi naona tu tuachane hata na hii ubeshte hainisaidii. And me I said fine. Juu alikuwa amenisumbua hapo before. Nikamwambia ah, sawa. But kumbe alikuwa Yani anataka nimbembeleze and everything. So mimi nika notice maybe a girl is bitter. Let's meet tujue what's happening. And when we met ndio akaniambia, mimi kusema kweli na kumind sana.
Hey.
Yeah, and that's what happened, yeah.
And you guys dated for 8 years. Ulikuwa na uoga wa mazee tumedate for long na bado hatujaoana?
Okay, I don't think so kwa sababu tulikuwa tunaambiana sana how we love each other, and unajua I used to see his intentions, like hata from the word go tulianza kudate and also ministry ilikuwa like we were doing it so much and we know we had at the same purpose in life, so nilikuwa najua haezi tu nitoka, like we literally were, we could feel it like we're meant for each other. So no, I didn't have any stress.
Yeah.
Yes.
Now at what point did it ulianza ka pianist wake?
Si au kufeel hivyo juu mimi ni handsome. Yani wewe, yani that's the only thing unaweza sema. Anyway, I was a pianist, yeah.
You are a pianist, but now ulianza kuimbaje? Because ulikuwa pianist wake, yeah.
So, wow, that's a good question. So, this is what happened. Me, I used to be a pianist peke yake. That's the only thing I used to do. So one day alikuwa sasa mimi namchezea piano yake akiimba. One day tukaenda competition fulani. Unfortunately or fortunately akakuwa number 4. And the number 1 alikuwa anafaa kwenda majuu. So ilimhurt. Akaanza kulia and everything, and I was there to comfort her. Na nikatafuta producer hiyo time kulikuwa na kina J Blessing hapo around nini nini, nikatafuta one producer nikamwambia, kuna huyu dem hapa amekuwa number 4, she has talent, ako yani she's good. So what can we do? Akasema kujeni home tujue ni aje. That night tukalala kwa home say, and I wrote a song, Amazing Love, haraka haraka. Then morning kumbe huyo chali ako na studio, so asubuhi huyo chali akasema to record. Yeah, record. But sasa Nina aka insist, baby nataka pia uimbe. Ni mimi I never used to sing at, yani mimi nikiimba yani ungetoroka. So but aka insist and I sang. But sasa ikatoka vifani. So there is naitwa nani, producer later akatoa sauti yangu. And I was so broken. I remember nikapost kwa WhatsApp nikisema vile maisha hata ina bore nini nini, and someone akaona hiyo text akaniambia we meet, tukameet. Kumbe huyo msee ni bazu, ni buga, anajua kile anadu. So akatuambia, what I can do, the only thing I can help you with basi ni wa sponsor mfanye another the same song with another producer, sasa mbigi. That's when we found ourselves kwa Still Alive, karekodi your song and it was beautiful. That was the first time I think that's how we started now Wapendwa officially.
Yeah.
Yeah. So that's how nikaanza sasa kuimba. But sasa kumbuka sijui kuimba. That's a story for another day, but hapo ndo sasa nilianza kuingia kwa hii usanii. Courtesy of her.
Wow, amazing. Right now venye tumeongea, you guys have been in the industry for a while.
Wow.
Anasafisha is doing very well. Na watu wanafikiria ati ai hawa ni wameanza muziki juzi. Well, that's what people think. Yeah.
Hey.
Yeah, it's true.
Utawaambia aje?
Well, we've been, okay, sitasema ati sisi ni ati ama legend nini, but we've been here for some time, so and tumepitia a lot of challenges, but we really thank God because ametusaidia sana. You know, being a duo and singing together is not easy. But when you're unataka by the you can still do it, it's very possible. But si tumeona the challenges of, you know, hata artists not supporting us, some artists, let's not mention names. We've seen, you know, a lot of discouragements in terms of, you know, going to a good producer, getting the best video directors. But we are also privileged and favored that God amekuwa akileta good people on our side. So we are really humble sana. And for the love and the support, kwa sababu tukianza, so many of Kenyans tuseme and outside Kenya walikuwa wanatusupport sana. Wanasema, hey, wow, you guys are upcoming and you're a duo. This is interesting, this is amazing. So walikuwa wanatusupport sana, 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 and we are so grateful.
Yeah.
Yeah.
Turudi kidogo kwa mapenzi. Unajua tunaingia kwa muziki kidogo, tunarudi kwa mapenzi.
Ooh.
Now after kudate kwa miaka 8 ukaamua kupropose live on TV.
Miaka 8.
Tell us about that.
Yeah. Oof, wow. Kwanza makofi kwa Yesu jameni. Acha niwaambie story. So now tumedate for 8 years full of challenges, kukosa pesa, kukosana, kurudiana. Tulikuwa tunakosana mpaka kwa WhatsApp. Tunapostiana hapo. Me and Nina are no longer together.
Wow.
Tuko ma groups. Hey, it was just crazy. So but God akatusaidia for 8 years tulikuwa tumedate pamoja na tukasimama pamoja. And now hii mwaka inaitwa 2020, nikasema this year I have to, nikaongelesha God nikamwambia God, mi hii mwaka nataka kuoa. Nisipooa hii mwaka, ay, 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 utasikia tu nga, na vile nimekuwa faithful, imagine for the 8 years hatukuwa tumeifanya bad manners or anything.
No way.
True story, but it's possible. Ay, bro, it's possible.
No way.
It's very possible you guys could date for as long as you can.
Yeah, guys, it's possible.
I don't advise mdate for that long. Yetu ni neema tu ya Mungu, but it's very possible. Au sio?
Kwa karibia kidogo.
So tumedate for all.
How was these 8 years for you?
It was full of grace. Neema ya Bwana ilitosha. But this, I don't know why people wanashtukanga tukisema hiyo story, but it's very possible. Akili yetu ilikuwa ina focus tu kwa mziki and how to make our relationship better, tuelewane.
Were you guys living together?
No, not at all.
Oh, okay.
Oh, I now get your point. Kwa hivyo kuna okay, sawa, nimeelewa. So lazima msiishi pamoja kwa sababu mkiishi pamoja nayo, hii ni mwili bana, lazima vitu happen.
Normal.
So 2020 nilikuwa nimeambia Mungu, I have to get married this year. Nisaidie God. God akanipiga na surprise pale ya corona, COVID-19.
Yeah.
Bosi mdosi akatuambia, you are now on unpaid leave till further, yeah, endeni mjipange. It was so tough for so many people. She was a ballet teacher. I was a yeah, and I was a pianist, a piano teacher from the kindergarten. So si wote tumekosa job at some point, tukaanza hata kuuza ngwashe ile tu kutafuta pesa at least tusikose bundles, kitu kwa mfuko. Nini, sisi ni wasanii, tuko na wimbo sasa inaitwa Parapanda, watu wana wapendwa, lakini kwa mfuko
Yeah. Parapanda iliuza.
Parapanda ili. So manze, I remember hiyo time nikaambia God, manze, me I want to get married. COVID imekaa, sina, you know me, sina do. Just give me, I just want to do something big for my woman. Na yani usituaibisha, yani watu wanajua tunakuomba huku na pale, oh, hey, Mungu anaweza, yani weza kwa maisha yetu this time. I got courage. Nilikuwa nimemwambia sitai propose, but I got courage, nika propose kwa live on television.
That was KBC.
That was KBC, manze. God akubless DJ Nitrax, Mr. Pastor, Mr. T na Nisi Okothia, hao ndo walituhost. And that day, yeah. We, that was a wonderful day.
What was on your mind hiyo siku?
Aya, sasa before niendelee.
Were you ready for it?
I was not, 'cause alikuwa amenishow he'll never propose. So hata ilimcatch literally by surprise. Alafu your day it was my birthday. So mi na expect kijana at least amepanga kitu, amepanga bonge la bash ndo tunaenda ama anything. So ananiambia ati leo tunaenda interview. I was like, okay, fine. Nikienda ka nimeboeka, nimejam, but anyway I had to compose myself. So kwenda and naona aya, okay, basi wananionyesha, naonyeshwa ati videos watu wakiniwish happy birthday, maceleb, watu wa America, sijui nini. And then kuangalia hivi he's on his knee, I'm like, okay. Yani I was literally so emotional. I was like, wow, kumbe all these 8 years zikuwa bure. Thank you, Jesus. And yani it was just amazing, an amazing moment.
Yeah.
Yeah.
Now, being together for 8 years afu muoane, unaweza ukasema tofauti ya mtu ambaye umekuwa naye kwa 8 years bila kuwa naye, dating na marriage, unaweza ukasema tofauti kwa
So si kwetu tofauti ni ile tu basi tupatane, tuanze kuishi pamoja, tuanze kutiana moyo na bro, wewe unafikiria vitu zako. Tuanze yani tu kukaa pamoja. The only difference tulipata, but kwa dating ilikuwa ni kujuana na ku get to know, ku plan future yetu pamoja na mambo kama hayo.
Turudi tena kwa Anasafisha it's TikTok na mna feel poa?
Sana sana sana. Unajua sisi tumetoana mbali na hii muziki. Kukosa pesa so kuona song kidupoa, unajua as an artist furaha yako ni ufanye wimbo na kuna audience inangojea hiyo wimbo.
I know. I know. Yeah.
Imagine umefanya wimbo na watu watatu ndo wanakuambia your brother and your mother and your father, mtoto wetu unaenda mbali. So it's a marvelous feeling by the way, and we are happy for those everyone mwenye amefanya TikTok 13,000 challenges.
Yes.
God of, yani tungekuwa na pesa tungewasort yani.
Ningewapatia. Yeah, so ukiangalia kwenye streams, of course kama msanii the best thing ni streams because that's where the money is.
Yeah.
Ukiangalia kwenye streams kuna iTunes, kuna Spotify, kuna Boomplay, zinasemaje?
Yeah. The numbers are looking good. Nikikumbuka kitambo, unajua kuna time tulishaipata 666 views kwa YouTube na ikakwama. Mpaka tukaanza kukemea Illuminati na kukemea pepo ya Illuminati. Kwa 66. But now the numbers are looking good, manze. Anasafisha inaelekea 200,000 views on YouTube and we thank God so much for that.
YouTube, yes.
Boomplay pia inadu poa. iTunes bado haijaekwa. So inaekwa bado, but on the other platforms inadu poa sana and we thank God.
Wow.
Yeah.
So idea ya kusema kwamba hii kitu tuifanye YouTube, I mean TikTok challenge, nani alicome up na hiyo idea?
Take challenge. Hey, Madam President pale.
Okay, kwa tumefanya fanya a couple of videos, but now kwa this specific one, I came up with the idea nikasema, ebu let's just try, not even try, like I was so sure hii Anasafisha part itaenda, so I was let's just do it. Then after kufanya, tukaendelea kufanya more videos and Look at God, like ikienda ikiendanga kabisa.
The rest is history.
Yes.
Yeah. Sasa imefikisha kama watu wangapi wamefanya hiyo challenge?
We, imefika around 13 inaelekea 14,000 videos. 14,000 people individual. Unajua kila mtu ako na views zake. Mmoja maybe akifanya anapata 100,000, 400,000. So we really thank God. Generally, I think views zote za Anasafisha on YouTube, on TikTok inaweza fika hata 20 million.
What?
Yeah.
I think, yeah.
Yani the love we've been getting, manze, aish.
Tulikuwa tunaangalia hashtag
Hashtag I think iko sijui how many?
14 million.
Yes.
I think TikTok should wanafaa monetize hii kitu.
Aya, sasa tungekuwa tumejenga nyumba pale.
Si ndio? Pale Kileleshwa ama
Pale Runda bana.
Kimanze.
Yeah, they should actually monetize it.
Yeah.
But I just want to know because for an artist, always the bigger challenge is always on your next project. How is it coming?
Ladies and gentlemen, wacha niwaambie tu kitu moja. Na si kiburi, by the way. Our next song is now the song, yani. Hiyo itakuwa noma sana. Hiyo itakuwa noma. Sisi wacha nikwambie, sisi challenge tunakonga nayo si ati tutatoa ngoma gani poa. Challenge tunakonga nayo tu ni kidogo kidogo hapa na pale pesa ama nini nini, but yani ati song ati yani hiyo msiaijali. Yani God ametubless, we just thank God for all the ideas because zinatoka straight from God. So all our songs tuna hope mtakonga tu mnazipenda juu zitakonga tu moto kama kawaida.
Hii video mlishutia wapi pengine?
We shot it at Small World, that's in at the river. Yes, it's a very nice place, by the way. We love it. Saki ni kama na market, but it's a really, really nice place. We thank God for the provision. By the way, unajua sisi, yani Mungu yani analetanga tu wase. Kama director, by the way, K Thomas, big up to you. Yani alimleta at a time we never even thought by that he'd ever come up, show up. Yani alimleta ki miraculous, katufanyia video and we're just so grateful. God aka provide outfits, kila kitu. Yani sisi tu ni grace tu and the favor, and we thank God.
Yeah. Speaking of God's provision, nasikia mlifanyiwa free wedding.
Yeah, tuko tumesema hiyo part. So after the proposal, someone was watching that juu alilia sana, alilia hapo kwa interview, and someone was watching the same and God commanded them, Ali, to do for us a free wedding. A totally free wedding from the gown, cake, suti, tent, food, honeymoon, tukapanda ndege for
Honeymoon.
Wow, mlienda wapi?
the first time. Flamingo Beach Resort.
Wow.
Kwa tumetamani sana kwenda bedhe kujibamba, yeah, and it was just amazing. Imagine mtu anakaa, mtu anajitolea anasema sitaki mwende na gari, nataka niwalipie flight. It was the first time ever kupanda ndege and yani yeah, God yani our bless. Caro the planner and all those service providers, we are forever indebted to you guys. Mungu awabariki na wainue na msiwahi lack. Yani God awa provide financially kila kitu mnataka awapatie. 'Cause yani imagine ilikuwa time ya corona and then watu wanajitolea. It was not, it was so hard for everyone. So for someone to come anapeana service zake free, food anaenda na buy anapika free, yani that's just amazing. So God awa bless sana.
Wow. Na wewe right now, ni kweli kwamba you are a producer?
Yeah. Actually, one thing people don't know, mi ndo nilifanya Anasafisha.
Yes.
Makofi kwa Yesu.
Nakaandika.
Then nikaandika Anasafisha. So yeah.
Oh, wewe ndo umeiandika?
Yeah. Yeye ndo huwa ananifunza kuimba, alafu mi naandika.
Wewe unamfunza kuandika. Wewe unaandika.
Yeah.
Wow, okay.
So Alexis on the Beat amenifunza production and I thank God this was my first project kufanya yetu. This was our first project. Na next pia ni mimi nimefanya, so sijigambi lakini Mungu ni mwema.
Yes, all the best in that. Lakini kuna kitu watu hawajasikia already. I think ni nyinyi mkiimba hii ngoma.
Yeah.
Of course tutashinda tukiwaambia muangalie ngoma pale, link kwenye comment section, subscribe. Nimeona mmefika 30K.
Tumefika 30K, yeah.
Yes.
30.2 now.
30.2, yeah.
30.5 ama?
Yeah. 30 point, yeah.
Yeah, by the way, yeah, na unafuatilia.
Point. Hey. So najua after this
Hopefully after this
Maze,
interview tufike
tutashoot.
hopefully, si ndio? So watu wangu wa nguvu, msiniangushe. Link iko kwenye comment section, subscribe na pia tuwafikishe 200,000.
haki manze.
Wacha tusikie wakipiga hii ngoma.
Maybe before that tuimbe, one thing I'd like to tell people is if God was able to do for us a free wedding, he can do it for you no matter what you're going through. Kama ni stories za doze na stress, maybe umeachwa na mchumba ama whatever it is, don't worry. God will kama sisi, yani kama ni sisi tuko hapa, God can do it for you. So usiwahi jali, endelea kumtumainia and everything will be all right.
Yeah. And one last now thing.
Amazing. Yeah.
Thank you for you guys. Yani Maybe ampatangi kind of, tusemaje, gratitude from people or thanks.
You're welcome.
Yani you guys are amazing. Thank you for all this content mnaweka out there, hata ya wasanii. Hata hii interview unaona hivi tunapiga hivi, yani it's so humbling that you guys can even call us and mtufanye hivi because inatusaidia out there. Because like we said, after this you never know, hata si you never know, lazima tu kuna numbers zitapanda panda mali, and you guys are just doing an amazing job and we will continue doing that. Tutawa support pia hata sisi mali tunaweza, but tunawapenda sana you guys, vloggers and YouTubers.
Amazing. Yeah. Amazing. Kuja hapa. It's your time to shine.
Imba part yako naipenda.
Nimemwona akinifanyia, nimemwona akinitendea. Hey, kweli Mungu amenifanyia, nimemwona akinitendea. Kuna mara nahisi nilie kwa yale ametenda yeye, huyu Mungu nimemwona. Kuna Mungu wa rehema, mema na kuwazia, jipe moyo utamwona tena. Anasafisha fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada, anasafisha fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada.
Eish, eish, amazing sana. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Nimekuwa nikipiga story na wapendwa muziki. Mazee, hakikisheni kwamba mna view ama mnatazama ngoma hiyo ambayo iko kwenye link ambayo iko kwenye iko pinned pale. Behind the camera ni mwanangu wa nguvu anaitwa Director Captain. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing siku zote. Ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. I'll see you guys in the next video.
Ah, twende tufanye.